Kama wewe.
Unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Bwana, unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana, Bwana Yesu, unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana Yesu, Bwana, unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana Yesu, tegemeo langu, unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana, Bwana Yesu, unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana Yesu, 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 Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana, Bwana, unaweza, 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 sijaona kama wewe Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Bwana, unaweza
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Bwana, unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
pokea sifa Bwana, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Ni wewe tegemeo langu, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Bwana, ni wewe msaada wangu, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Ni wewe baba yangu, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Bwana, Bwana, pokea sifa tegemeo langu, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa na heshima.
Bwana, kwa yale umenitendea, pokea sifa na heshima.
Pokea sifa, pokea sifa
Baba, Kwa sababu ya siku ya maombi, tunaungana sote kama jamii na wana wa nyumba hii kunyenyekea miguuni pako kwa sala na dua, ili kwamba Bwana ukatusaidie watumishi wako. Mambo mengi watu wanapitia mazito, mambo ya magonjwa, mambo ya uchumi, mambo ya hali ambayo sio nzuri katika maisha ya watu wako, madeni, roho za kung'ang'ana. Tunakuja kwako Baba tukiomba neema tena, Bwana ukatusaidie watumishi wako, watu wako wapate kibali, watu wako wapone, watu wako walindwe, watu wako Bwana ukawasaidie. Naongoza timu hii katika maombezi, waimbaji, wana vyombo, masemazi, viongozi na washirika wote ambao Bwana wanakuja katika ibada hii kwa sababu ya ibada hii. Bwana ninakuomba uende nasi. Bwana ninakuomba utusaidie. Baba ninakuomba ututetee. Baba naomba utupiganie, maana hatuwezi bila wewe. Uwepo wako uende nasi asubuhi ya leo. Uwepo wako uende nasi mchana wa leo. Uwepo wako uende pamoja nasi siku hii. Natubu dhambi zote na makosa, tukiomba kibali kwako kwa ajili ya siku ya leo, kwamba Bwana unatusaidia. Angalia, ni mwezi wa 10 umeanza tayari, siku ya 8. Bwana tuongoze masiku yaliyosalia hata kuingia mwezi wa 11 na mwezi ule wa 12. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio letu. Asante kwa sababu ya uzuri wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana ametusaidia, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana ametutetea, mshukuru Bwana ametufikisha hapa, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, yeye ni Mungu, mshukuru Bwana, yeye ni msaada wetu, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa neema, mshukuru Bwana kwa matendo yake, mshukuru Bwana kwa uzuri wake, mshukuru Bwana kwa ukuu wake, mshukuru Bwana jinsi yeye ni Mungu, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana anaweza, mshukuru Bwana anaweza. Somebody mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana anaweza, mshukuru Bwana.
Zaburi 46. Nataka tu nikuelekeze kwa haraka sana, kisha patie nafasi ya kuomba. Asha ni mmoja peke yake, Grace peke yake. Kama si Asha, achana na huyo. Just leave him. Asha mshughulikie. Huyu anakaa peke yake kwa nini? Huyu anakaa peke yake kwa nini? Zaburi 46 mstari wa kwanza. Kwa nini siku za Biblia kuhani angeitana watu waombe? Kuhani aliita watu waombe wakati kumekuwa na shida. Kwa mfano, watu wameacha Mungu na wameendea mambo yao. Kuhani aliwaita wakakuja wakatubu, wakarudia Mungu. Wakati Mungu alikuwa moyo wake una matatizo na watu, Mungu anaumia moyo wake, ama kuna kitu anasikia kiko vizuri, angeambia kuhani niitie watu. Bwana asifiwe. Angeambia kuhani niitie watu wakuje watubu, waombe, walilie Mungu, watafute uso wake ili Mungu awakubali. Wanapoenda kufanya kazi wasikose kupata faida, maana dhambi inauanga kila kitu. Inaweza uwa biashara, ikaua ndoa na kila kitu. So Mungu akawa anamwambia nabii, waite tu watubu. Namba 2, nabii alipoita watu kuomba, Mungu alikuwa amemwagiza ili wakumbushwe sheria za Mungu, wakumbushwe Mungu anastahili kuheshimiwa na kuogopewa, wakumbushwe Mungu anapenda nini. So kuhani angeitana, huenda watu hawakujua, wale watu kuhani alikuwa anaongoza hawakuwa wanajua exactly Mungu anataka nini, mpaka walipokuja ndio kuhani akawaambia haya ndiyo mambo Mungu ametaka tuombe kwa ajili yake. Number 3, Mungu alitumana kuhani aite watu waombe kwa sababu ya kutaka ushirika. Kuna wakati Mungu alitaka kuongea na watu tu, si kuhani kufanya ushirika na watu. So Mungu angeambia nabii waite watu hao ili tu wafanye ibada ya kuomba, mimi nikae katikati yao. Number 4, solemn prayer ilikuwa inaitwanwa ili watu waombe kurenew their spirit, ama kurenew ile roho, ama kurenew commitment. Mtu ajihoji kama na kwamba bado ako sawa katika nafasi yake ya kiroho ama pungua. Mtu anaweza kuwa alikuwa anaomba masaa 3, sasa anaomba dakika 10. Mtu alikuwa anapenda kusoma neno la Mungu pengine kila siku, sasa anasoma mara moja kwa wiki, ama anangojea siku ya ibada ndiye angeenda asomewe maandiko. Number 5, solemn day of prayer ilikuwa inafanyika to strengthen our life of prayer, ku strengthen maisha yako ya maombi na commitment zako za kiroho. Unaanza kujiuliza, je, bado ninafanya vile nilikuwa nafanya mwanzo habari za Mungu? Mtu anajiuliza hayo maswali, kisha yeye mwenyewe kwa maombi anaanza kurejea katika nafasi yake. Amen. Moja. Wana wa Israeli walikuwa kwenye uchungu mwingi sana, na yule mfalme akawa amepangiwa akubali kuwatesa Israeli ama kuangamiza kwenye ngome ya Susha. Mordekai akamuita Esther akamwambia, kuna mambo yamepangwa na sio mazuri. Esther akamwambia, vile imepangwa haiwezi badilishwa. Ile kauli ya mfalme haiwezi badilishwa. Watu wa Mungu, mambo ya dunia hii unaweza kutaka kuhurumiwa, lakini huwezi change bila Mungu. Praise the Lord. Dunia iko na system yake, Dunia iko na utawala wake, dunia iko na wale wana approve yale masharti. Kile kinaweza tu override kile ambacho dunia imekubaliana ni maombi na Mungu. Mtu mmoja asema amen. So Mordekai akamwambia story yote ambayo inaendelea, na maandiko inasema Esther akawa hesitant, lakini alipokuwa anaondoka akakumbuka naye pia ni Myahudi, akasema kama mambo haya tutayabadilisha, tunaomba tuitishe siku ya maombi ya Wayahudi wote, hata mimi nikiwa kule ambako sheria inatungiwa, hata mimi nitaomba. Nina uwezo wa kuona zaidi ya washirika wangu. I am able to see beyond them. I am not calling people because I'm very lonely, but I am able to see what is coming in the future. Praise the name of the Lord. I'm able to see what is going to happen to you in the future, and I know what is going to happen globally, hata si in the globally. So wa maombi kama haya, unaweza kuishi katikati ya watu wanaumia na wewe usiumie, kwa sababu kuhani wako alikuwa na uwezo wa kuona wakati hao wengine kuhani wao hakuona. Nisaidie na ameni tu. So ninakuita nikupeleke katika safari ya maombi, na maombi ya leo, we are seeking God's help. Timu yetu, we are seeking the help of God. Unaomba msaada wa Mungu. Zaburi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 64 mstari, so, no, not 64, 46, 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kama unasoma nami vizuri, kuna neno limeandikwa hapo, imesema msaada utakaoonekana. Ni neno ambalo lina capture future. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso inamaanisha kwamba inawezekana mbele kuna mambo. Amen. Kwa hivyo hautaogopa ijapobadilika nchi. Ukishaomba hautaogopa. Ukishakaa kwa Mungu, ukisikia mambo yanatembea kwa mitandao ya uchumi na hali mbaya, kwa sababu wewe ulifanya agizo la Mungu kwa kuomba, wewe hutaogopa. Nisaidie na ameni tena ingine. Amen. So ujasiri wako hauko katika imani, ujasiri wako uko kwenye maandalizi ulioyafanya ya moyo wako na Mungu. Are you together? Hatuwezi kuomba shida zikaisha dunia hii, hatuwezi. Hali ngumu haiwezi kuondoka, lakini tunaweza ishi katika dunia ambayo ina hali ngumu, lakini Mungu akatulinda, Mungu akatuhifadhi, Mungu akasupply kwa ajili ya maisha yako. Nisaidie na amen nyingine. So anasema kwa hiyo hautaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopesuka mlima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu maskani yake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Unaona faida ya maombi, ya kwamba wakati umekwisha andaa moyo wako kwa anga ya maombi, hata pasipo kujua hakika ya mambo yatakayotokea, wakati yale mambo yanatokea yatacomply, kwa sababu roho yako imekwisha kuomba. Are you listening to me? We live in the world of uncertainty. Somebody can wake up this morning akiwa vizuri, and in the evening ukasikia amelazwa hospitali. Tunaishi dunia ambayo mtu anaweza kushinda vizuri, jioni akamalizia ward. Tunaishi dunia ambayo mtu anaweza kulala akaamuka na akamalizia hayuko. So when we pray, hatutaogopa, kwa sababu Biblia imesema ni mstari wa mwisho. Imesema Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Yaani wakati shughuli inaanza ya watu kukimbia, mambo ni magumu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mpatie Yesu makofi mazuri. So solemn prayer ni prayer ambayo huwa inaitishwa ili watu wa prepare kusaidiwa na Mungu wakati ambako, wacha nitumie maneno rahisi. Maombi kama haya huwa yanakiwa future yako. Yanakiwa future yako. Kila ambacho hujui kimepangwa, kimekusudiwa, Mungu anakusaidia. Ukishaomba unakuwa salama kwa jina la Yesu. Zaburi 121 inasema hivi. Zaburi 121. Leo hatuna. It's okay. Kuna mtu ako naye asome? Zaburi 121 umepata? Okay. I will read from my own. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asiyesinzia akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Unaweza kuona faida ya maombi ya kwamba Mungu atakulinda. Haleluya. Watu wana maeneo wameinua macho yao waangalie kwenye milima, marafiki, whatever. Lakini huyu Daudi anasema msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi, asiyeacha mguu wangu kusongeshwa. Maana ya miguu ni destiny. Mtu anaweza kutolewa katika nafasi yake. Mtu anaweza kutolewa katika barabara yake. Mtu anaweza kutolewa katika eneo ambalo ni la baraka, akawekwa mahali hakuna kitu. Daudi anasema Mungu akiwa na wewe miguu yako haitasongeshwa. Amen. Ingine, ukiwa na Mungu miguu yako haitasongeshwa. Kuna watu wanang'ang'ana kwa sababu wametolewa katika nafasi yao. Wametolewa katika nafasi yao. Andika hizi vifungu, utasoma baadaye kwa sababu muda wetu ni mchache. Hebrew 13:6. Andika tu haraka, alafu utasoma ukiomba. Isaiah 50 verse 7, Psalms 55 verse number 22. Utasoma, utatumia kwa maombi. And then Psalm 63 verse number 8. Now, when do we seek God's help? Tunatafuta Mungu kutusaidia wakati gani? Number one, in the environment of uncertainty. Kuna mtu anasema hajapata scripture zote. Psalm 63 verse number 8, Psalm 63 verse number 8, Psalm 55 verse number 2, Isaiah 50 verse number 7, Hebrew 13 verse number 6. Tafadhali make sure una hizo scripture kwa maombi. Amen. Now when do we seek God? Tunamtafuta Mungu kutusaidia wakati gani? In the environment of uncertainty. Na environment of uncertainty is a daily thing. Wale mnaenda kufanya kazi asubuhi, hakuna wateja, unaendanga kama umeongea na wao. You just go in the morning, open your business, alafu Mungu mwenyewe anakusaidia. Hallelujah. Hallelujah. Unaenda tu kama ni hoteli unapika chakula, kama ni biashara unafungua, alafu unasimama pale mlangoni. That's uncertainty. Hujui nani atakuja kununua, hujui nani atakuja. So katika environment hiyo unaomba. Number two, uncertainty ni ile environment ambayo unatoka kwenda, umeajiriwa kazi, lakini you don't know the mind of your boss. We are living in a complete uncertainty world. You don't know the mind of your boss. How wewe unaenda asubuhi ukijua unaenda kazi, yeye amepanga kukufuta, amepanga transfer, amepanga mabaya. Ama njiani unatoka, kumbe njiani kuna roho imepangwa ya ajali.
We live in the world of uncertainty. Mtu wa Mungu, the assurance of everything in our life, nipate vizuri, ni Mungu tu. The assurance of anything that you do in life. Yani Mungu akikwambia utafika Monday, muamini. Lakini wanadamu wanaweza kuahidi Monday, mipango yote na ruhusa zote ziko kwa mikono ya Mungu. So we pray because we want to handle the uncertainty. Lord, we are opening our jobs. We are going out there. Hatujui dunia imepanga nini. We don't know the program of the universal force. Dunia imepanga nini? Dunia imetega nini? Mungu tunakuomba katika dunia iliyo na sauti nyingi, iliyo na mitego nyingi, tusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dunia ina kitu inaitwa the universal force. Mungu ameachilia hiyo nguvu hapa duniani tu. Mtu akiamka asubuhi anatoka, jua linatoka, linarudi jioni, unapanda mahindi inamea, inazaa. Ikifika usiku baridi inakuja. That's Mungu ameachilia uwezo fulani katika vitu vya dunia hii. Unaweka chumvi kwa chakula unapata ladha. Hapo Mungu hafanyi kazi, alishapatiana vitu mamlaka. Unakata miwa unakula, unakuta ina sukari. The universal force. Sasa unaondoka asubuhi unaenda kwa imani, lakini huna hakika yake. So when you pray, unasaidiwa na Mungu kuwa na hakika, kwa sababu Mungu akisema utafika, utafika. Maana anajua mwisho wa jambo wakati linaanza. Nikopeshe amen, tuendelee. Number 2, tunaomba maombi kama haya in the environment of delay. Masaa ya kitu ulichokuwa unataka yalipita. Masaa ya kupata kazi uliyotaka ilipita. Masaa ambayo ulikuwa unataka mambo fulani yafanyike kwa maisha yako, masaa yalipita, lakini bado una matarajio. There is some delay in your life. Over a job, over business, over anything that you are doing, unapata kuna delay fulani. So watu walikutana waombe Mungu ya kwamba mtu ambaye amecheleweshwa asije akachoka. Asije akachoka kungoja, maana mwanadamu ni moto, mwili huwa unachoka na mawazo na nia pia kuchoka. So we pray because we are seeking God atusaidie katika mazingira ambayo kuna mambo yamechelewa. Vitu Mungu anaachilianga kwa wakati. Chochote uliomba na chochote Mungu aliahidi, Mungu huachilia kila kitu kwa wakati. Nisikilize mtu wa Mungu, dunia hii kuna maroho yana uwezo wa kuchelewesha kile ambacho umeambiwa na Mungu. Asifiwe. It's very true. Every preacher here say God doesn't come late, God doesn't come early. It's true. It's true, but God sends messengers. Mungu anatumanga wajumbe wake. So Mungu anaweza kutumana exactly on time, lakini maroho yaliyopewa uwezo kutawala dunia hii yakazuia. You can read in the book of Daniel what happened to Daniel. He prayed for the first day, second day, third day, fourth day. Siku ya tatu ilikuwa siku ya majibu, and God did it. But Daniel did not receive the results. Hakupokea ujumbe. Mungu alipeana ujumbe siku ya tatu, hakupata. Na ikadelay siku zingine ngapi? 18. Anapata ujumbe siku ya 21, wakati ujumbe ulipeanwa siku ya tatu. Kuna maroho unaweza badilishiwa, watu ambao wanafaa kuja wanunue kwako, wakufanye upate faida, wakatolewa, wakakuletea watu si wako, maana dunia iko na utawala wake. Amen. Dunia iko na utawala wake. Na ukitaka kusurvive katika dunia hii kama umeokoka, you have to be very strong spiritually. Ndio maana Biblia imesema hakuna mtu anaweza kuingia kwa nyumba ya strong man asipomfunga. Dunia hii kuna territories. Dunia ina kingdoms. Dunia iko na authorities. Dunia iko na principalities. Dunia iko na rulers. Hauwezi kupata kitu katika mazingira ya namna hiyo usipokuwa stronger than yale mamlaka ambayo yana control area hiyo. I tell you for free. So when you pray, kama kuna kitu kimechelewa, ni kitu ya mwaka, Ni kitu ya miezi, ni kitu ya majuma, ni kitu ya masiku,
lakini it's now taking several years. Something that was supposed to be delivered to you in a month is coming after 3 years.
Je, Mungu alikuwa amesahau? Je, Mungu hakuwa anasikia maombi? Kwani wakati unaomba Mungu huwa hasikii ukisema?
Dunia hii kuna maroho yanaweza kukuchelewesha. Sitaki kwenda kwa hizo maana itanichukua a lot of time kuonyesha some of the spirit ambazo huwa zinasababisha delay. Number 3, when we pray this kind of prayer, when things seem to be difficult and there's great resistance. Tunakutana kuomba pamoja wakati mambo ni magumu ama kuna upinzani katika anga. Nataka nimsaidie mtu. Kuna viwango vya maombi huwezi omba peke yako, unahitaji ushirika wa wandugu. Are you listening to me?
Kuna viwango vya vita, kuna viwango vya maombi. Hata ukaomba peke yako huwezi. Huwezi. Inahitaji ushirika wa wenzako. Mkakutana vile tumekutana leo, huyu anaitana na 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 huyu anaitana, mpaka wasiwe na nafasi ya kuzuia. Maombi ya ushirika yana nguvu sana. Wakati mtu mmoja amepiga pale magoti, mwingine amelala kwenye leso pale, mwingine amejikunja pale kwa kona, kila mtu anaitana.
Mnasababisha kitu kinaitwa spiritual traffic, ya kwamba nyinyi mkisha engage line, hakuna mtu ataingia kwa hiyo line kama nyinyi nyote hamjavuka. Oh my God. Are you getting me?
Mnaingia kwa line ya kiroho nyote, unakuta line zote ziko busy. Huyu anaitana, huyu anaitana, huyu anaitana, huyu anaitana, huyu anaitana, mimi naitana, yule mwingine anaitana. Wakijaribu kuinterfere, wanaambiwa lines busy. Hakuna connection yao, hakuna network yao itafanya kazi.
Tumpatie Yesu makofi mazuri. So maombi haya yana faida kubwa kwa ajili ya mtu. When things are difficult and when things seem kuwa na lot of resistance. Now when we seek God's help, it means we depend on him. Tunapotafuta msaada kwa maombi, inamaanisha tunamtegemea huyo Mungu. Unamtegemea Mungu. Ukimwendea mtu akusaidie, unajua unategemea huyo mtu ana uwezo wa kukusaidia. So as we gather this afternoon to pray, it's a sign that we depend on God. Watu wa Mungu, I want to repeat again. Katika dunia hii mambo hufanyika. Depend on God. Are you listening to me? Narudia tena. Katika dunia tunaishi leo, mambo, the only reliable source of provision is God alone.
Tegemeo tu la matokeo yatakaoridhisha moyo wako bila kukugeuka
ni Mungu peke yake. Hata wakati tuko hapa sasa, Mungu anajua what's going to happen in the next hour globally. He knows. Hata tukiwa hapa, God knows what's going to happen to you in the next 1 hour. And sometimes Mungu anaweza kosa kukufunulia mambo yanayokuhusu kwa sababu ya viwango yako ya kiroho. Immaturity inaweza kufanya Mungu akawa haongei na wewe because you will not understand him at your level ya kiroho. As you grow and have the desire for him, unaanza win, you win the trust of God by spending a lot of time with him. Not because we have challenges, but because the moment you spend a lot of time with God, you begin to win his trust. And when you win the trust of God, nisikilize, he begin to reveal his secret to you. Why? Mungu amewahi kudanganywa. Kuna watu walikuwa kama wewe, wakimwambia Bwana ukiniinua, Mungu nitakuwa ninafanya hivi. Waongo ni wengi. Sasa ili Mungu akuamini wewe, baadhi ya waliokutangulia Walioinuliwa na Mungu na wakatupa ahadi zao, ndiyo Mungu akuamini na siri zake. Ina gharama sana. Kumbuka hichi sio kizazi cha kwanza. We are several generations away from the first day mwanadamu aliishi. Kuna watu wengi walidanganya Mungu. Bwana ukiniponya, Bwana ukiniinua, Bwana ukinibariki, nitakuwa na kutumikia hata kama kina chochote, nitakuwa nakimbia kanisani, ninakulilia. Many people before you lied to God. Sasa huyo Mungu amedanganywa na watu wengi ili wewe akuamini na ahadi zako za leo. You need a lot of time in the closet praying to God. Hallelujah, watu wa Mungu. Now during prayer, four things are important. Number one, as you pray, believe. As you pray, believe. Unapoomba amini Mungu kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Sijui ni nini ambacho unatamani leo katika ibada hii Bwana akufanyie, na ninaomba niseme mambo haya. Si kila mahitaji uko nayo unaweza kuwaeleza watu. Amen tu. Si kila mahitaji uko nayo unaweza kueleza. Sometimes inabidi tukae ni kama tuko vizuri wakati kuna mambo tunapitia, lakini kuna watu huwezi kuambia. Bwana asifiwe sana. Sio kila kitu unaweza kuambia mtu katika maisha yako. Sio kila changamoto uko nayo unaweza kushare nayo mtu. Sio kila vita unapitia unaweza kushare nayo mtu. Si kila udhaifu wako unaweza kushare nayo mtu, kila mtu. Sio kila aibu zako unaweza kushare na mtu. Sio kila mambo ambayo yanakupata, mengine unanyamaza tu, lakini unajua kuna hali unapambana nayo. Utakuja kusema ilikuwa hali wakati umetoka ndani. Believe God. Watu wa ibada, amen. Believe God. Guza mtu mwambie muamini Mungu. As we begin to pray in the next 1 hour and 30 minutes, I want you to believe God for your miracle. Nataka uamini Mungu ya kwamba hiyo kitu nimeitamani siku nyingi, hiyo kitu nimetaka siku nyingi, ninakuomba tu. Wenda katika mawazo yako ulichoka kuiitisha hiyo, ulichoka kuitaja, maana dalili zote zinaonyesha huwezi pewa, huwezi fika hapo, but continue believing because faith huwa ina weaken disbelief. Are you listening to me? Number two, as you pray, expect. Expect, uwe na matarajio. Nimeenda ibada ya mchana, baba aliitana watu waombe. Kuna mtu mmoja alisema, hii siwezi kosa, hii sio kawaida, baba anaitananga. Na kuna mwingine akasema, kwa ibada hiyo moja tu, nimeomba siku hizi zote nimepata nini? Sitaenda huko. Watu wawili. Kuna mtu alisema haya maombi si ya kukosa, hata kama ni kujirudia, hebu nijirudie tu. Kuna mwingine akasema mimi nimeomba, hawa niombee. Mungu hawezi kuachilia kitu kwa maisha yako wakati wewe mwenyewe umechoka. Haleluya. Nataka kusema kitu life up. Watu wengi mnaona hata wanazunguka wakipewa maji ni watu walichoka kiroho. Wao wanazunguka wakinunua vitu kwa makazi, walichoka kiroho kwa sababu hawana uwezo wa kuwa patient. Inabidi watafute mtu ambaye atawa convince wamefanyiwa kwa vitu. Jameni, Mungu ni wetu sote, anaweza kukusaidia. Nasema Mungu ni wetu sote. Usije ukadanganywa ya kwamba kuna vitu unaweza fanya kwa njia fulani ama njia nyingine vikakusaidia kupata kile ambacho umeomba hujapata. No, Mungu ni wetu sote. Aliyewainua wao hata yeye atakuinua. Pambana mpaka ushinde, pambana mpaka ushuhudie, pambana mpaka uinuke, pambana mpaka usimame. Nisikie meni ya fujo. Usidanganywe na mtu. Watu ambao wananunua masabuni ni watu walichoka. Unaenda kwa ibada ya mtu, katikati ya ibada unafika kwa mlango, unanunua kitu unatoka nacho. Hata huyo Mungu hata kufanya ushirika na yeye tu, hata kufanyiwa ibada tu, hata umwabudu tu, hata kumsifu tu, hata kumtolea sadaka tu. Utakuta mtu ametoa sadaka kanisani ya shilingi 50. Mimi nitakuhubiria kweli. Ametoa sadaka shilingi 50 na amenunua maji ya shilingi 500.
Utakuta mtu anaondoka na mafuta anointing oil ya 500 shillings, lakini ametoa sadaka ya 50. Yaani pastor mwenye ana mafuta ako na nguvu kuliko Mungu wa sadaka ya 50.
Now there you go, Bishop. Now there you go. Hallelujah. Hamtaona vitu kwa mlango hapo unless ni vitabu zangu zinauza za ile mafundisho ndio mtapata nazo na vitabu hapo mnunue. Lakini hizi vitu no. Hallelujah. Jifundishe kumtafuta Mungu tu. Jifundishe kuomba tu. Ukiwa mzembe wa kiroho utaliwa pesa. You will always get yourself stranded in some situation, na kwa sababu hujui ufanyeje utakimbizwa na rafiki yako mahali. Ukitoka hupo hutajitoa mwenyewe.
Prayer.
What did you write last? Pray with what? Number 3, visualize your results. Anza kuona matokeo. Unaomba ukiwa na picha ya matokeo.
Visualize the results. Anza kutembea ukiwa na picha
ya kile ambacho umeombea. Number 4, behave like your prayer. Behave like what you pray. Begin to confess. Begin to talk about it.
Begin to behave like what you have prayed for. Kama kuna kitu ulikuwa unaombea na unaona kama imechelewa, baada ya maombi tembea na uwe na tabia kama ile ambayo
umeombea. I remember when we were, I think we were 3 years in marriage, 3 or 2 years and a half without kids. Mimi siwezi kusahau, nilinunua gari, nilinunua Pajero. Pajero ni Mitsubishi. Nilinunua Pajero ya blue. Nilinunua doli ya Pajero ya blue. Hiyo ni ujinga. Nilinunua Pajero ya blue, nikaenda nayo nyumbani. Mama akaniuliza, nikamwambia hii gari ni ya mtoto wangu. Mama akaenda supermarket akanunua sijui ni dasani ngapi ya napi, napi za watoto. Obviously toy za magari zinakuanga za wanaume. Sasa sasa nitanunua toy ya doli za watoto wasichana. Wewe cheka utaona. Kuna vitu havipatikanangi rahisi. Vitu za kiungu zinakujanga kwa taabu sana. Imani inaweza kukufikisha mahali pa kufanya vitu ya ujinga, hata watu wakacheka zenye unafanya, lakini mwisho wake vitamtukuza Mungu. Hallelujah. Tulikaa na hizo napi. Nafikiria mama alinunua euro. I remember very well. Euro hapa. Tumekaa na hizo napi miaka karibu mitatu kwa nyumba, hatukuzitupa. Oh, nafikiria Mungu atutapata mimba kwa sababu bwana yako ana uwezo wa kupeana mimba. Sasa umenunua vitu, sasa umeanza kugawa. Sasa unagawa, unangoja nini? Ati nina hizi sasa hata hakuna haja nikae nazo kwa sababu ninajua siwezi kupata mtoto. Ama wewe ni mwanaume, nunua vitu, sema huyu mke wangu ni kama hata za. Ile siku utatupa hizo vitu na mko kwa ndoa, you have allowed your husband to marry another woman, and I will tell you for free, he will impregnate another woman during the time umetupa hizo vitu, because you have given space. You have said, I cannot give birth. If you want to, Abraham the father of faith alioa. Abraham ndiye alioa ama Isaka? Abraham ndiye aliletewa mchana ama Isaka? Ni Abraham alioa nani? Nyinyi hamjui Abraham aliletewa nani? Wakati Sara alichoka, alipatia mzee alternative. Chukua nani? Hizo vitu usitupe. Ukitupa tu, utajua mzee wako akikufa ndio utaona utaletewa watoto 6 na wana umri wa hizo napi ulinunua. I am prophesying. Hata kama kuna kitu ulitaka kufanya, ishi na hicho kitu. Are we together? Hiyo nyumba yangu nilichora nyumba tatu. Nilichora nyumba tatu, nilichora ya kwanza nikakataa, nikachora ya pili nikakataa. Kuna mshirika hapa aliniletea maoni. Kuna mama aliniletea maoni hapa. Akaniambia, Bishop, vile tunaona hii mambo, badala ya kung'ang'ana kulipa nyumba, twende ujenge ka ukuta. Ati mimi nijenge ukuta ya fence, alafu ati niweke mabati kando kama SQ. Ati niweke ukuta, alafu nafikiria hata ananiwatch. Kwenda huko wewe. Ati nijenge nikimaliza kujenga ukuta, ati nilalishe mabati, alafu niingie hapo, ati watanijengea nyumba polepole. Nikasema nani?
Wewe jenga hiyo yako. Mimi sitakaa ndani ya ukuta. Sema hata mimi. Vile unavyojiona ndio vile Mungu atakuja kwako. Kaambia mimi sikai kwa hiyo ukuta. Nikachora hiyo nyumba, nikamaliza kuchorea tatu. Alipoona akaniambia, ai, na hii tutaweza. Nikasema mimi sijataka unijengee. Hii nampatia Mungu. Na ikaisha. Kile unaogopa hata cha watu wengine, hata wewe huwezi fanya. Ninakwambia tena, kile unaogopa hata cha watu wengine, hata wewe huwezi fanya. Uwe na picha, uwe na tabia ya maono yako. Tunatoka kwa maombi haya, usilielie tena. Hata kama una pesa, usiwatangazie watu una pesa. Hata kama unadaiwa, usitangaze madeni yako. Hata kama una shida, usitembee kama mtu ana shida. Tunamtumikia Bwana aliye na uwezo wa kutupigania na kututetea. Haleluya! Guza jirani yako, mwambie usitangaze shida. Tangaza Yesu. Anaweza kukuheshimisha. Ninajua yule ninamhubiri. Ninajua yule ninaongea mambo yake. Tukitoka ibada hii, miujiza ya watu inaenda kutokea. Miujiza yenu inaenda kutokea. Miujiza yenu inaenda kutokea. Nani alijua mngenunua plot? Wale mko na plot hapa, ama mmeanza kuifanya kama ni kawaida? Zile viwanja mko nazo, niwaambie, si pesa mlikuwa nayo, ni neema ya Mungu imetupatia viwanja. Si utajiri tulikuwa nayo. Wenda hii nyumba sio nyumba ya matajiri kama nyumba zingine Bungoma, lakini kuna kaneema Bwana ameweka juu yako ya kwamba wewe na biashara yako ndogo una ploti yako, una shamba yako, una nyumba yako, una gari lako. Hello! Si utajiri huu, ni utajiri wa neema, sio utajiri wa pesa. Ni utajiri wa kibali cha Mungu ambacho anamwekea mtu tu, na katika mazingira ambayo sio sawa, wewe unachomoka. Hallelujah. Anza kutembea sawa sawa na kile unaombea. Because it is too bad to pray positive and you talk and think negative. Si watu wakijua shida yako ati watakuhurumia. Si ati watu wakijua shida zako ati you are safe. Si ati ukitangazia watu mapito yako ati uko sawa. Si ati watu wakijua unapitianga mateso ati hiyo itakusaidia. In fact, you are making your situation more even worse. You are making it more worse. The moment unatangazia watu shida zako, the moment unapenda kulialia, the moment unapenda kulalamika, unapunguza makali ya Mungu kwa maisha yako. Fika viwango hata kwenye tabu yako unasimama kama Paulo anasema, let the weak say they are strong. Let the weak say they are strong. Let the weak say they are strong. Kwa nini? Anasema ninaweza mambo yote katika Kristo anayenitia nguvu. And that's why I'm strong. Maana sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Uzima nilionao sio wangu, ni Kristo. It is not about you. It is about God. Tukitoka ibada hii, roho yangu inatamani miujiza ianze kulipuka nyumba hii. Miujiza ianze kulipuka nyumba hii. Tunapotoka ibada za leo, miujiza ianze kulipuka nyumba hii. Mambo yaliyokuwa magumu yaanze kuyeyuka. Hali ambazo zilikuwa zimeharibika zianze kurejea. Pesa yako iliyokuwa imekwama ianze kuingia kwa mikono yako. Hali ambayo ilikuwa inakupinga ianze kufanya kazi kwa uzuri kwa jina la Yesu Kristo. So when you pray, visualize, behave like your prayer, and last, never doubt God. Usiwahi kuwa na mashaka na Mungu. Tunaingia kwa maombi. Mungu akubariki sana. Sijui ni nini ambacho uko nacho katika moyo. Kimbia uweke dhabihu ya madhabahu kabla tujaanza maombi. Haraka tu sana nianze maombi. Nataka kupeleka kwa vitu vile. Number 1, ulinzi wako. Number 2, nataka uingie kwa anga ulilie maisha yako kwa mambo ambayo unasikia kabisa, baba, hii imekwama, hii imekwama. Ukimaliza simama tu, hatuna muda. We were meant to pray for the all 2 hours, but because wale wengine wanakuja kuchelewa, I'm forced to stretch a little bit by teaching and then we begin to pray.
Angalia dhabihu ya madhabahu kabla hujaingia kwa ibada. Njoo na dhabihu ya madhabahu. Ninakufanyisha mambo ambayo kuna siku utakaa tu peke yako na unajiambia Mungu alinitumia kuhani. One day, if not now, one day utasimama tu ukiwa peke yako mahali na useme huyu baba ni Mungu alituma tu kwa ajili yangu. Siku moja tu utayasema maneno haya ukiwa mahali peke yako. Utakuwa unaangalia mambo yako venye yako na mwenyewe utasema tu huyu nabii huyu Mungu alimtuma kwa sababu ya maisha yangu. Simama mtu wa Mungu. Nataka nikupatie nafasi ya kuomba. Kuomba na wailing spirit. Mambo yangekuwa yanafanyika tu yenyewe, ungekuwa uko na kila kitu. Nataka tuingie katika anga ya kuomba. Inua kidogo. Mwambie Bwana, unajua venye niko na unajua kile natamani. Hata katika kuwaza kwangu ninafikanga mahali nasikia kama sioni njia. Huo ndio ukweli. Hata kwenye mawazo yangu nimefikiria kila ninaweza kufikiria, ninabaki tu nikuombe wewe. Inaweza kuwa kwa ndoa, inaweza kuwa kazini, inaweza kuwa kwa maisha yako. Bwana, mimi nimekuomba kwenye mawazo yangu yote na kwa akili yangu, ninafika mahali nasikia tu niongee na wewe. Watu wanaweza kosa kuelewa. Watu wanaweza kosa kuelewa hali yako. Watu wanaweza kosa kuelewa ni nini kinafanyikanga. And at some extent kuna watu wanaweza kublame wasiojua umejipata pata aje kwenye hiyo environment. Mimi nimekuja tu nichochee mtu ambaye ana kiu na haja ya kufanyika kitu katika maisha haya ya mwili, ili maisha yako ya dunia hii impatie Mungu utukufu. Kuna vitu fulani lazima vionekane kwa maisha yako. Utalilia Mungu kwa ajili ya maisha yako. Cha msingi sana ulilie Bwana ulinzi. Watoto wa nyumba hii mlilie sana ulinzi wa maisha yenu. Mungu awalinde na watu wa nyumbani kwenyu. Namba 2, nataka ufungue moyo wako uende kwa Mungu na hilo ilitaji ambalo unasikia kama hata unaona kama uache kuliombea tu. Miujiza haifanyiwangi na vitu vya kawaida. Miujiza ni mambo magumu, ndio miracle. Miracle is something that's beyond physical. Something that happens by supernatural. Ndio tunaita miracle. Everybody said it's impossible, lakini inafanyika. That's what you call miracle. Ukijipata mahali penye hali zote zinakataa, what you are crying for is a miracle. Our God is a miracle performer. Ukijipata mahali ambapo statistics zote, hesabu zote, mawazo na elimu inasema haiwezekani, what you need is a miracle. Si maombi ya kawaida, is a miracle. A God who can turn that situation into a testimony. I want you to call upon the Lord, the name of the Lord this afternoon. Ukamuite Bwana tu kwa ajili ya kitu katika maisha yako. Kuna mtu ninasikia kabisa, hata kama unajifariji, moyo wako haujakuwa sawa, maana kuna kitu bado miaka inaenda na bado unataka. Bado unataka. Unajaribu kukubaliana vile mambo yalivyo, lakini ukweli ni kwamba huo sio moyo wako. Huo sio moyo wako. Unajaribu kukubaliana na hali vile ilivyo, lakini hiyo haikukuwa moyo wako. Hiyo sio moyo wako. Umwambie Bwana, ulikuja kwa Ibrahimu wakati masaa imeisha, ukafanya ulilolisema. Hata mimi nasimama kwa madhabahu yako leo, Bwana, mimi unitendee. Mungu unayeweka maagano, hata mimi unitendee. Mungu unayeweka maagano, hata mimi unisaidie. Roho yangu ni kama inainama, unasikia kuondokea hayo maombi na kuyaachia wengine. Ukamwambie Bwana, mimi ninaomba muujiza, hata kama si ombi Hata kama sio hitaji sasa, ninaomba muujiza huo ukanitendee. Watu wanaweza uliza itakuwaje, kwa sababu hawaelewi hesabu ya Mungu. Kamwambia Bwana, my miracle. Pray for my miracle. I pray for my miracle. I pray for my miracle. I pray for my miracle. I'm a woman with a heart that is full of tears and sorrow. I am full of pain in my heart because many things have been said about me. I am a man of pain in my heart. I've prayed for years. I've cried for years. Inafika mahali nasikia ninaachana nayo. Mwambie Bwana, you are a miracle worker. Hakuna jambo linalokushinda. You are a miracle worker. Ni kweli niko vile nilivyo, lakini moyo wangu ulitaka tofauti. Moyo wangu ulitaka ifanyike tofauti. Moyo wangu ulitaka ifanyike tofauti. Hali imeniletea matusi, hali imeniletea kudharauliwa, hali imenipatia jina sio langu, hali imeniweka mahali pabaya, hali imefanya na hurumiwa hurumiwa, hali imeniletea mateso. Wanangu, nimekuja kama baba. Ukiruhusu tuombe namna hiyo tutaomba. Ukiruhusu tuombe namna hiyo tutaomba. Hali hiyo imeniletea aibu, hali hiyo imefanya nikatukanwa, hiyo hali imenipatia jina sio langu, hiyo hali imefanya nimedharauliwa, hiyo hali imefanya nimeitwa majina sio yangu. Bwana, ninaomba muujiza, naomba muujiza, naomba muujiza wako. Rabo saka terebezika makatalabo sakalabayana rekete rekerebozika makatalabo sakayama. Bwana nitangulie, mtumishi wako nitangulie. Bwana nitangulie, mtumishi wako nitangulie. Bwana nitangulie, mtoto wako. Nasimama kwa madhabahu haya. Siku za aibu ni nyingi, tena siku za aibu ni nzito, ni nzito mno. Siku za aibu zinakuanga nzito sana. Bwana naomba unitangulie. Bwana naomba unitangulie. Siku za aibu ni nzito, ni nzito, ni nzito sana. Siku za mateso ni ndefu sana kuliko siku nzuri. Yaani mtu akipitia mateso siku moja ni kama mwaka. Ukamwambia Bwana, ninakuja kwako, nakuja kwa neno lako, nakuja kwa sauti yako. Siku za mateso ni nzito, siku za aibu ni nzito. Ni kweli haya ndiyo maisha ninaishi, lakini roho yangu ilitamani mengine. Roho yangu ilitamani mambo yawe tofauti. Roho yangu ilitamani maisha yangu yawe tofauti. Roho yangu ilitamani maisha yangu yawe tofauti na sasa. Bwana nisaidie. Pray now. Hey!
Bwana nitangulie, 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 nitangulie, mbele kuna
Ingia kwa maombi. Hiyo unaona ni ngumu, hiyo ni muujiza unangojea. Inua sauti yako. Nikipata hata mtu mmoja anayeweza kumlilia Bwana, hivyo sio vile ulitaka, hiyo sio vile ulivyoomba, hivyo sio vile ulivyowaza, hivyo sio vile ulitamani, hayo sio maisha ulitaka kuishi. Mwinulie Bwana sauti yako, mwinulie Bwana sauti yako. Ignore the noise of men, ignore madharau ya watu, ignore vile wanavyoongea, ignore vile wanakuita majina. Mwambie Bwana, nakuja kwako. Lord, I come to you. Lord, I come to you. Lord, I come to you. Lord, I come to your servant. I come to you. I come to you. Kwa miaka yangu 5 ya aibu, Bwana ulinisaidia. Miaka 5 ya kusitwa majina, miaka 5 ya kusengenywa, miaka 5 ya kudharauliwa, Bwana ulinisaidia. Ninaomba neema yako juu ya wanangu, naomba neema yako juu ya nyumba hii. Hey, pray.
Nitangulie, naomba nifungulie macho ya kiroho. Bwana nitangulie, Bwana nitangulie. Mimi naomba nifungulie masikio ya kiroho Bwana nitangulie, Bwana nitangulie. Shika Na Wayebusi walitoweka, Yordani ulitoweka, hata bahari Shamu ulitoweka. Uliwavusha urithi wako, ulitembea mbele ya unaowapenda. Mungu muweza yote, wamebarikiwa wale wa kutumainio, mfalme wa kutuongoza, mfalme mtenda maajabu wewe. Watu wako wakatembea kwa uhuru, wakamiliki kwenye sikwao, kwa nguvu za mkono wako Bwana Yesu. Ni nani kama Yawe? Bwana, nitanguliwe ni wewe, ninakuhitaji Yesu, nitangulie
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Ye Mungu asiyeshindwa vitani, nitangulie wewe,
Bwana nitangulie, Nitangulie.
wewe tu Nazareth. Osiepna ine maluongi kaweche tek bi mondo wadhi Baba,
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
wadhi kodi Yesu. Ine ngai magwang'o yieya kauka teko sana kora luongiwa.
Bwana nitangulie, nitangulie.
Nitangulie mbele Baba, shikilia mawimbi kali Bwana, tuvuke na wewe.
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Mungu wa uwezo, wewe ni muweza, wewe ni kimbilio, wewe ni mwaminifu, wewe ni baba yangu.
Bwana nitangulie, Bwana
Bwana, tangulia mbele yangu, twende na wewe, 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 twende na wewe
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Baba, niko tayari kutii neno lako wewe.
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Yesu Andike moyoni mwangu nisije nikasahau Baba,
Bwana nitangulie,
nisisahau Baba,
nitangulie.
nikumbushe ulikonitoa nisije nikasahau Bwana.
Bwana nitangulie,
Twende na Yawe, twende
nitangulie.
Osiepna ine mayiri Yesu loyo na juoke mapinye ni duto te.
Bwana nitangulie, nitangulie.
Yesu loyo pesa makalo. Nyarombo ine mapaki kama Hosana ine miromo pako.
Bwana nitangulie, nitangulie.
Nyasaye mangima mosiko nyaka chieng'. Ratego ine miloyo lwenje matek motamo lweta Baba, lwenje motamo rieko na Yesu.
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Owinjore Bwana, twende na wewe, twende na wewe, tutavuka ng'ambo.
Bwana nitangulie, Bwana nitangulie.
Twende na twende, twende na wewe, twende na Bwana. Bwana, tumesimama kwa neno lako Baba. Yesu, tumesimama kwa neno, hautatuacha, hautatusahau, hautuachi, hautusahau Baba. Twende na wewe, ah Yesu, twende na wewe Bwana.
Inuka.